Wale watu mko diaspora, before utoe kama mwanamke Kenya, make sure kamekuzalia. Kama tiaro chafu, nikiwaambia ukweli, mnajifanyanga mko na maturity za ufala, kitakuramba. Wacha nikwambie, kama kwanza una date mtu already ako na watoi, unajua nilikuja kurealize watu wengine wanapenda kurisk, they care less about their mental health. Kitu ya kwanza, una date mwanamke ako na watoto watatu na una plan kumpeleka majuu na hata hajakuzalia katoto kwako, wacha ashike mimba before umpeleke. Juu once amefika huko, hata mechi utakuwa unaionea view sasa. Na mfanye research, ni wanaume wangapi wako diaspora mechi hawapewi. Ulitoka na kabibi Kenya ama ulitangulia ukakaita, kakikuja huko kanaona wa hey, huku tunaanzanga kupepetwa na wazungu huko, ndio wakifika wanajua rights zao. Simfanye research, wanaume wangapi wako huko diaspora wananyongeshwa na Wakenya na mtu ako na bibi huko. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Na hii mambo ya kuzoea hizo tabia inafika place ina lower self esteem yako, kwa sababu once umezoea hizo vitu unajichukianga. Na no one cares about your mental health. Na ikifika place ulipeleka kabibi huko, kamefika huko kamekataa kukuzalia. Sisi ni Waafrika, kama mwanamke hajakuzalia hiyo si marriage ya ukweli. Wachana na wazungu wafanye vitu zao, sisi ni Waafrika. Umechukua kamtu kako na watoto watatu, na 90% ya wale watu mna date wenye wako na watoi, they work for financial stability. First priority inakuanga watoto wake. Hiyo ni ukweli yenye hamtakangi kusikia, kwa sababu saa hii ukiangalia wale wanaume wanatoka huko, wanakuja huku wanapata depression. Ulioa kamtu kako na watoto watatu, kalifika Amerika hata mliachana. Kamekuwestia time, akakukuzalia na ile mambo umefanya kwao mpaka umejengea mpaka nyanyake na mabradha zake, una lose hizo maturity za ufala ati yeye usimjudge, maybe ni kukosa. Hakuna kukosa. Mtu mwenye ako na watoi watatu anaweza zaa wanne. Mtu asikudanganye ana face secondary infertility. Kama ako na watoto watatu, ako na password, hataki kukuzalia. Before upeleke mtu huko, make sure amekuzalia mtoi wako, wacha kuwa fala. Na niliona watu wengine hata hamuna kata si. Umekaa miaka 3 ukilipia kamtu bills. Wewe uko huko. Ukikuja kamtu kwanza kana change mood. Niliona mwingine akiniambia wa aka hata usiku ukikapigia simu kana kuanga mteja. There is no way you can prove loyalty to long distance relationship. But anytime you feel like something is off, think about it na uachane na hiyo nonsense. It's never too late. As a man unajua huwezi speak up. Unajua wanaume hawaongeangi, huwezi share na mwanaume mwingine atakucheka akikwambia come on, man up. So the moment you feel like uko disrespected, jitoe mapema. It's never too late for a man unless to wait. You can start from scratch. Ikifika place kamutu kanaumwa, ukikapigia saa 8 akawezi shika simu, call that off. Wacha ishe. Unaona ukioa kabibi ka kwanza kaumwe nje, ulete kapili kaumwe nje, wacha kaende kakiendanga, kwa sababu unaoanga kabibi kapili, moshene watu wa moshene wanaanza kukaambia, ujue bibi yako wa kwanza aliumwa. Usiwahi ogopa, waende wote, hata wakienda sita. Nimekaa mkulia rais, kuna wale wanaume wanaoa kabibi kapili ama katatu kanaendelea kuumwa, kwa sababu once bibi wa kwanza ameenda na aliumwa nje, watu wakijua kapili kakikujanga kanatumianga hiyo kukuattack. Kama aliumwa nje, hata yeye wacha asonge akisonganga. Na kama unaweza manage kenye kaliumwa nje kakienda, ukileta kapili usikaambie kabibi kako ka kwanza kaliumwa nje, kwa sababu kataumwa. Kakisema maybe uko na kasoro. Na wacheni niwaambie, as long as mtu ameumwa si kumaanisha uko weak. Usidanganye na kamati ya roho chafu, ni venye ulioa kama mtu kako na spirit ya usherati. So turudi hapo kwa wale watu wako diaspora. Imagine umeoa mtu ako na watoto watatu, hataki kushika mimba yako ati mpaka uwatoe Kenya uwapeleke majuu. You are not smart. You are being a weak man. Wacha azae kako, kama ni kuwapeleka uwapeleke ukiona kako. Sisi ni Waafrika, marriage bila mtoi si marriage. Hiyo ni kubebwa ufala. Mtu asikwambia ati amekuja na password. Mi kama hujanipeleka majuu siwezi shika mimba yako. Wacha akae akikaanga, muache. It's never too late. Mungu atakupea yule partner mwenye atakupea depression. Once umewapeleka huko watachange. Na mfanya research, wanaume wengi wakifika huko mechi hawaonangi. Ukipeleka kabibi huko simfanya research. Wanawake wengi sasa hivi wanakaa kwa nyumba wanyongeshe hao wanaume wako majuu. Sijui tuanze operation okoa boy child wenye wako huko majuu. Hakuna mechi wanapata. Na mfanye research. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga, wananyongeshwa. Na utasikia hata wewe uko Kenya kabibi kako kananyongesha one of them, kwa sababu huko wapatangi mechi. Na no wonder wanaume wanapata depression. Ukifika huko mechi hakuna. Wanapata depression kwa sababu the moment umezoea kunyongeshwa hiyo tabia, ina lower your self esteem na inafika place unaona ni kama utawahi shindwa na kuhandle mwanamke. It's all about your peace of mind, mwanaume. No one cares about your peace of mind. No one cares about your mental health. Every time you feel like something is off, wachana na hiyo marriage, wacha iishe. Wanaume mnaogopanga kustart from scratch. Nimewaambia mara kama sita. The moment kabibi kamekuanza kukuonyesha madharau na bado kako Kenya na una plan kukapeleka, na ukikapeleka na huko unajua hata venye wanafeviwa, wanakuanga favored.
Kamutu kameanza kukuonyesha madharau kakiwa Kenya, kana kutusi venye kanataka. Kamutu unakalipia bills zote. Wengine hata mnawalipia bills wanakula na wanaume wao wenye wanawapepeta huko. Kama mna date na mtu na ako Kenya, make sure unajua movement zake. The moment you feel like something is off, mblock na usitume anything. The moment unaendelea kutuma tuma, the more unakaa weak. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Ni watu wangapi unastukia mtu amekaa akifund mwanamke na bwanake? As in wewe ukiwa huko huko kuna mwanaume mwenye anajua this is my man, so unawafund. Kamati ya roho chafu. Niliona mwingine akiniambia nilimwekea kazi ya 2 million. Na ni mimi nalipa nyumba. Umewekea mtu kazi na unalipa nyumba na unalipia watu school fees na si wako. Hii ni cult. Yes, unatuma pesa ya food, unalipa nyumba, unalipia watu shule na si wako, na bado wako Kenya anapepetwa na the love of her life. Kamati ya roho chafu. Wanaume, it's high time you learn to speak sooner, kwa sababu men are going through a lot. Unajua wanaume hawawezi share. The moment umeanza kushare na marafiki zako wanakwambia, "Come on, man up. Speak about it." Usiogope kuongea. It's okay to be not okay. Usiogope kujiongea mwanaume. Nakwambia ukikufa umepotea. Ukianza kuongea peke yako kwa barabara kama jini, hata watoto kama uko na watoi hawatawahi kurespect you, hawatakuwa wanataka kukuwa associated na wewe. So think about your mental health na usi expect pity from anybody, because mwanaume Mwafrika hakuna pity. Watu wanajuanga you are strong. Hata wazazi wako ukichizi watakuona ukiwa failure. Kamati ya roho chafu. Wachana na hiyo marriage kama inakupea depression. Ikifika place umepeleka kamtu majuu kamekunyima mechi, wacha karudi Kenya. Usikapee document. Kamati ya roho chafu. Anyway, nawapenda sana. Thank you for your support. Nawapenda sana. Mwah.